Kutizama mechi kati ya JKT pamoja na Simba. Kama unavyojua Simba sasa hivi wamekuwa wakikiwasha kweli kweli. Vile vile JKT si wabaya sana, hawa ni wapinzani hatari sana kwa Simba, na Simba wasipokuwa makini hakika wataonja mauti, nafsi itaonja mauti. Labda nikukumbushe tu JKT kwa nini nasema ni wakali, kwa sababu walikutana na Yanga kama unavyojua msimu huu walikutana wakakiwasha kweli kweli. Yanga akapumulia mipira nusu wa uwawe, na tunaona akapata matokeo mazuri kweli kweli, lakini ilikuwa ni draw. Sasa wanakutana na mnyama Simba na wana hasira naye. Kumbuka kipindi kile walipata dakika za jioni. Sasa wamekutana tena, sijui itakuwaje, na wanavyosema kwamba Simba bila mbeleko kwamba lolote kitu linaweza likatokea, lakini nikwambie kwamba kwa mnyama wameamua kufanya ubaya ubwela. Hapo unamwonaje Mpanzu akiwa upande wake namba 7? Unamzungumziaje kuhusu Ahoua namba 10? Unamzungumziaje kuhusu Kapombe? Nadhani hujamsahau Zimbwe Junior. Tukizungumzia pia hapo katikati wakina Fernandez, Mavambo, tunazungumzia pale tena wakina Fabrice Ngoma, pembeni hapo tunamzungumzia Kibu Denis. Bana, nadhani mtanange utakuwa mtamu kweli kweli. Kama una maoni dondosha comment hapo chini utuambie mtanange huu utakuwaje na unatabiri vipi mechi ya kesho. Utabiri huu utakuwa mzuri kweli kweli. Labda mimi niseme kwamba kwa kesho Simba anaenda kuwini. Huo ndo mtazamo wangu, na wewe pia una mtazamo wako, dondosha comment hapo chini tuambie JKT wanaenda kutoa sare au wanaweza kumshinda Simba. Mi nachotegemea kwamba kuona mambo ni mazito kweli kweli. Usikose katika mwendelezo, endelea kusubscribe kwa sababu ukisubscribe unakuwa mwanafamilia yetu na unakuwa umepata update mbalimbali, hautajutia MB zako. Asante na muwe na siku njema.